Wanayo kweli kweli. Kitabu chako cha Yohana ile sura ya 11. Nitaanza mstari ule wa 38 mpaka ule wa 44. Hebu mwambie jirani yako leo tunang'oa jiwe. Mwangalie usoni mwambie tunang'oa jiwe. Alafu mwambie tunang'oa jumla jumla. Ongea naye tumwambie jiwe lingine linaweza likawa ni ndugu lako kabisa. Lingine linaweza likawa ni rafiki lako. Lingine ni jirani lako. Mwambie mchungaji Mwahangila amekuja kung'oa jiwe. Na nitawapa salamu wachawi, lazima niwasalimie. Kila ninaposimama lazima nitoe salamu kwa wachawi ambao wananisikia huku Kigamboni. Lakini pia kuna wachawi wanatufuatilia kwa channel ya NYTV. Pia nao nitakuwa ninawasalimia. Maana mimi nimekuja kuua wachawi. Haleluya. Asante, tumeonana pia na rafiki yangu mchungaji. Mungu akubariki sana. Alikuwa ananiambia jana nilikuwa nakufuatilia, niko na NYTV, naona vile unavyo wachawi, na leo nimeona nije tusaidiane kuua wachawi. Haleluya. Barikiwe sana mchungaji Lawa. Haleluya. Nilikwambia ni kamanda. Amen. Yaani mahali popote unaniona mimi nahubiri ujue mchungaji ni kamanda. Bwana asifiwe sana. Mimi siarikwi kila madhabahu. Hata kama ni madhabahu zetu hizi za TAG, lakini sio kila madhabahu mimi naalikwa. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Tikise jirani yako mwambie kama una ndugu mchawi jiandage msiba. Mwambie andaga mablanketi, mashuka ya kuzikia. Muulize mwambie mbona uongee, ni wewe mwenyewe au ni mamako, ni babako, ni mjomba wako, ni shangazi yako? Mwambie vumilia, hatuna jinsi. Wapigwe wasipigwe, waliopanga ufe wafe wao, wamepanga mabaya ya wapate wao. Lakini wewe maliza mwaka na Bwana, anza mwaka na Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Hebu jigonge kifua, sema sifi leo wala kesho. Kitabu cha Yohana ile sura ya 11 mstari wa 38 mpaka 48, Biblia inasema, takuna niongezea kidogo bezi mic yangu pale kwenye low. Basi Yesu hali akiugua, asante tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, na jiwe limewekwa juu yake. Sema kwa mara ya kwanza, jiwe. Yesu akasema liondoeni jiwe. Sema mara ya pili, jiwe. Dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akawaambia, sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Sema mara ya tatu, jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Ulibariki neno lako Yesu. Ninakushukuru Mfalme, ninapokwenda kusema na mtu huyu anayenisikia hapa viwanjani, lakini mwingine yuko nyumbani kwake, hii sauti inafika, lakini mwingine ananifuatilia kwa kupitia channel ya NYTV, yuko ndani ya Tanzania, kwa bara Afrika, Ulaya, Asia, Uarabuni. Nimepata simu nyingi kutoka huko na nimeomba na watu wanaofuatilia channel hii. Bwana, ninaomba leo tunapoliondoa jiwe na huyu ambaye ananifuatilia, Yesu nenda kamhudumie. Sema amen. Mungu awabariki sana. Haleluya. Bariki.
Sana pia NYTV wamefanyika baraka. Wanahudumiwa watu Afrika, wanahudumiwa watu Amerika, Ulaya, wanahudumiwa watu Uarabuni. Bwana asifiwe. Na kwa kupitia channel hii nimeomba na watu Amerika wameponywa, na walipoponywa nimepewa na mwaliko wa Pasaka, nitakuwa Marekani. Kwa Mungu awabariki sana NYTV, msifikiri mnafanya mambo kidogo. Mama mmoja tu alipoponywa akamwambia mchungaji wake, ilikuwa niwe Christmas, wakamechelewa ratiba yangu. Akamwambia mchungaji wake, baada ya kuniombea huyu mchungaji nimeponywa. Sasa nimekuwa ninamcheki tu kwa NYTV. Sasa ninatoa nauli ya kwenda na kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakaniambia basi tuma passport yako, nimetuma tayari kwa kualika mwaliko niende nikachukue visa, na najua nitachukua tu bila wasiwasi. Kwa Mungu azidi kuwainua kwa kupitia ninyi watu wengi wamefunguliwa. Pale kanisani kwangu nimepokea watu kutoka Uingereza, familia kutoka Uingereza ya mtu mmoja anaitwa Bosco, walioponywa kupitia channel hii, wamefika mpaka kanisani kwangu. Lakini nimepokea mtu kutoka Canada, familia moja imekuja, wamekaa siku 7, wamefika. Haleluya, haleluya. Nimepokea dada moja kutoka Libya. Haleluya. Huyo amefika baada ya kupokea uponyaji tu, wamekuja na wamemshukuru Mungu. Yule aliyetoka Canada moja tu amepiga kanisa lote aluminium, madirisha kanisa langu lote lile unapoliangalia. Ni mtu mmoja tu aliyeponywa. Haleluya. Lakini yule ametoka Uingereza, ukija kanisani kwangu limepigwa malumalu lote. Ni yeye alipokuja akaniambia nifanye nini? Yesu wa madhabahu ameniponya. Alinikuta ninamuomba Mungu nataka malumalu. Nikamwambia weka malumalu hapo. Kanisa lote akapiga malumalu lote. Haleluya. Pigia Bwana makofi mengi. Aliyefanya Uingereza afanye na kwako. Aliyefanya Sweden afanye na kwako. Aliyefanya Libya afanye na kwako. Na wewe unayenitazama kwa kupitia channel hii ya NYTV, Yesu afanye na kwako. Maliza mwaka na Bwana, anza mwaka na Bwana. Waliopanga ufe, wafe wao, wafe wao. Adui yako afe badala yako, afe badala ya ndoa yako, afe badala ya watoto wako, afe badala ya kazi. Lakini wewe maliza mwaka na Bwana, anza mwaka na Bwana. Hebu sema sifi leo wala kesho. Haleluya, haleluya. Pigia Yesu makofi mengi. Kwa ninataka nikwambie Yesu anaenda kutendea maajabu. Na huyu mkurugenzi wa NYTV ni shahidi. Simu zingine sasa anapigiwa yeye, maana wakati mwingine nachoka kupokea simu. Wanamwambia tunaomba mwambie apokee haraka sana, tuna mambo. Ananipigia anasema, Bwana, kuna simu moja hapa kutoka Kenya, naomba uipokee. Si ndio Bwana? Naipokea. Nasema kwa heshima yako wacha niipokee. Haleluya, haleluya. Manake nikiwa napokea zote hapo silali. Hata Mungu kwa kiala aliponipigia sijasevu namba yake, niko mbele. Akanitafuta Mungu wa kiala, ikabidi atume message aseme nimeagizwa na mchungaji Lawa, mimi ni katibu wa kanisa. Nikasema hapo sasa una sifa za kupokelewa simu yako. Haleluya. Hebu sema jiwe. Kuna jiwe linaondolewa. Jana tulikuwa tunasalimiana, mwambie jana yako ndio tunaanza sasa. Haleluya.